Naam, ni mwanahabari wetu huyo Haman Kamariki. Bila shaka tutarejea kwake baadaye kujua kinachoendelea katika eneo hilo ambako shughuli ya kusaka mwili katika vile vifusi vya jengo lililoporomoka inaendelea. Haman Kamariki, tutakuja kwako baadaye, ila sasa hivi mtazamaji, tusonge mbele hasa katika siasa. Naam, uongozi wa chama cha Jubilee umejibu matamshi ya baadhi ya viongozi wake, viongozi wa wanachama wa serikali pana ambao wamekuwa wakielekeza cheche za maneno kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wa chama hicho cha Jubilee. Viongozi hao ama uongozi huo ukiongozwa na naibu kiongozi wake ambaye ni Daktari Fred Matiang'i wamesema kwamba ama wamewataka pia viongozi kuacha kabisa kutaja jina la rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwenye siasa zao.
Stop attacks on our party leader and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee. Our party leader is focused on building Jubilee and working to build our party. And if anyone has got concerns about those agents who are not paid and so on, should they then address who hired them instead of focusing on the kids who are not in school right now because they have not been placed? The kids who are not in school now because their parents cannot afford the 9,000 shillings because this government cannot raise capitation. The people who have been suffered as a result of insecurity in the country. The patients who have no food at Kenyatta National Hospital or who have no medicine and so on. Instead of focusing on those issues, you are engaged in trivialities and petty things about which agents were paid and not paid. 4 years after the election, how serious are we?
And I say we must now stop the politics of massaging egos. We must stop having people who want to perpetuate a status quo or a laissez-faire that we have been used to. We want to have politics of disruption. We want to have disruption of the status quo.
And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Raila would be in State House alive, having secured proper medical attention when he became unwell.
Naam, kwingineko ni kwamba